Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadh,
Naam.
wanaajiri gani wenye kuswali salatul janaza?
Mashaallah, swali zuri na ni katika maswali ambayo kwamba kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itafika akhiru zaman watu watakuwa wanasalimiana kwa kujuana. Mtu anamsalimia yule anamjua na asimjua amsalimie. Ndio imefika wakati huno tulionao kwamba watu wanaswalia wanawajua, sio hawaswalii. Ni ipi ajiri ya mwenye kuswalia salatul janaza? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, man shahida aljanaza, yeyote atakayeshuhudia janaza, hata tusalla mpaka likaswaliwa lile janaza, falahu qirat, Allah atampatia qirati moja. Sawa, mtu ameona janaza limeingizwa msikitini akaja naye akaswalia, Allah atampatia nini? Qirati moja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na mwenye kulishuhudia mpaka likazikwa, Allah atampatia qirati mbili. Sawa, yani akaenda akalishindikiza mpaka akazikwa, Allah atampatia ajiri qirati mbili. Masahaba wakamuuliza, wamal qiratani ya Rasulullah, ni nini maana hizi qirati mbili? Mtume akamwambia ni mfano wa majabali mawili makubwa. Yani Allah atakupatia majabali mawili makubwa ya nini? Ya thawabu, kwa sababu ya kuswalia salatu janaza na kwenda kufanya nini? Kuzika. Ukiswalia peke yake utapata mfano jabali moja, ukizika peke yake utapata jabali, lakini ukizika na ukiswalia Allah tabaraka taala atakupatia. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana, wala usidharau. Kama hauwezi kwenda kuzika, basi angalau usikose kuswalia. Allahu alam bisawab. Naam, naam.
Ustadh, ana ajili gani mwenye kuadhini?
Mashaallah. Na ni katika mambo ambayo kwamba yamedharaulika sana. Watu wengi wanaona kwamba wenye kuadhini ni watu maskini, wenye kuswalisha ni watu hawana kazi, wenye kufanya kazi za dini. Lakini hawa ni watu wakubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na ni watu wenye thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa taala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema, hadithi mbili tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wale wenye kuadhini siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atawajalia watakuwa na shingo ndefu. Yani ulama wanasema au mufasirina wa hadithi wanasema kwamba atakuwa na shingo ndefu kwa maana ya kwamba atakuwa yuwaona pahala ambapo kwamba shingo ndefu kweli, yani atakuwa na shingo ndefu kweli kweli. Na kuna wengine ambao kwamba wanasema kwamba yeye atakuwa yuwaona neema ambazo kwamba wengine hawafanyi nini, hawazioni kwa sababu ya kule kuadhini sana. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema lau ta'lamuna ma fil adhan, sawa, wa fi safi al-awwal, lau watu mngelijua nyinyi yale yanayopatikana katika adhan, ambapo kwamba tunaweza kutafsiri tafsiri zote mbili, ima yani yale yanayopatikana kwa yule mwenye kuadhini ajiri, sawa, au yanayopatikana katika adhani, yani kuitikia nini adhani. Tafsiri zote mbili ulama wametafsiri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema lau mngelijua yaliyoko katika adhan na safu ya kwanza, mngelikuja hata kama ni kwa kutambaa. La ataitum walau habwan, mngelikuja hata kama kufanya nini kwa kutambaa. Hauwezi yani, ungeling'ang'ana ung'ang'ana upate kufanya nini kuadhini, hauwezi, ungelikuja ufanye nini upate safu ya kwanza. Bali hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau watu wangelikuwa wanajua yale yanayopatikana katika safu ya kwanza, watu wangelikuwa wapigiana kura. Leo lazima bwana, kila siku waswali hapa, tupige kura tuone nani anastahili aswali mbele. Lakini maskini ya Mungu, kwa sababu hatufanye nini, hatujui wala hatuelewe, ndio maana hatuna. Kwa hivyo kuna ajira kubwa ya wale ambao kwamba wanaoadhini. Allahu a'lam bisawab. Naam, naam.
Ustadh, ambaye hifadhi Qur'an ana ajiri gani?
Mashaallah, swali zuri na ni muhimu wazazi wajue jambo kama hili, kwa sababu wengi wanaona kwamba kana mtu anakuuliza kabisa, unamtoa mtoto shule unampeleka madarasa akahifadhi, anaona kama anapoteza wakati. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi ni masikitiko makubwa sana kwa wazazi kama hawa. Ni na wale waliosema hawakukosea kwamba siku zote al-insanu adui lima jahila bihi, sio siku zote mwanadamu anakuwa ni adui kwa kile kitu ambacho kwamba hakijui thamani yake, lakini yule anayejua thamani yake hawezi kuwa ni adui ya kile kitu. Kwa hivyo kuna ajira gani ya wale wenye kuhifadhisha watoto? Ajira yao ni kubwa sana. Itoshe tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yote mzazi yote atakayemhifadhisha mtoto wake Qur'ani siku ya Kiyama, Allah tabaraka taala atakwenda kumvalisha taji. Najua taji ile kama ya king, mnahitaji ile inaitwa crown, atakwenda kuvalishwa crown.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inang'ara kuliko jua. So unajua vile linavong'ara, si ndio? Ukiliangalia utaweza kuliangalia? Hauwezi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wale wazazi ambao kwamba walikuwa ni sababu yule mtoto kuhifadhi, Allah tabaraka wa taala atakuwa anakuvalisha nini? Crown ambayo inayong'ara kuliko nini? Kuliko jua. Huyu ni wazazi wa watoto waliofanya nini? Waliomuhifadhisha. Yeye mwenyewe aliohifadhi itakuwaje? Daraja yake ni kubwa sana, si ndio? Haya, isitoshe bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama Allah tabaraka taala atamwambia yule aliyehifadhi, sawa, ikra warqa, soma na upande, kama kunta turatil fi dunya, kama vile ulivyokuwa ukisoma wapi? Duniani. Fa inna manzilaka, hakika daraja yako ya pepo, sawa, ni gani? Ni pale mwisho wa ile aya ambayo kwamba ulihifadhi, pale utakapokoma. Hebu niambia sasa, kama mtu amehifadhi juzu 30, sawa, ameanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahir rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wal dallin, amin, akaingia alif lam mim, akaenda paka suratun nas. Hebu niambia atakuwa na daraja kubwa kiasi gani? Kubwa sana. Hilo jambo la kudharau kweli? Hilo si jambo la kudharau, bali tuwahimize watoto wetu waweze kuisoma Qur'ani na waweze kuijua Qur'ani na waweze kuifuata Qur'ani kama vile ambavyo kwamba anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam. Kwa hivyo kuna ajira kubwa ya wale wenye kuhifadhi Qur'ani. Naam.
Ustadh, na swali.
Naam. Bismillah.
Mwanamke gani atakayemrithi bwanake atakama nacho?
Aha. Hata kama ameachwa. Ni kweli mtu akishakuacha atarithi, vile tunavyojua kisheria, mtu akishakuacha na lake lishamalizika, si ndio? Lakini wako wale ambao kwamba watakaorithi mabwana zao hata kama wao wamefanya nini? Wameachwa. Ni mwanamke gani sasa huyo ambaye kwamba anairithi? Na inaweza likawashangaza watu wengi, mbona sasa vijana mpya leo, yani mtu yarithi na huko ameachwa? Ndio. Mwanamke atakapoachwa, mwanamke atakapofanya nini? Achwa, na ikiwa yuko ndani ya eda, yule mwanamke bado anakuwa anahesabika ni yule mke wa yule mwanaume, si ndio? Tuseme mtu amemwacha mke wake, eda ni qur'i tatu, sawa, tohara tatu ama hedhi tatu, vyovyote itakavyokuwa, kama ulama walivyoeleza thalathatu qur'i ni namna gani. Sasa wakati pale yuendelea amekaa eda, kabla eda la kuachwa halijafanya nini, halijamalizika, ikapita fardhi, huyu mwanamume akafanya nini? Akafa. Itafanyikaje? Eda la kuachwa litabadilika na huyu mwanamke ataka eda la kufanya nini? La kufiliwa. Ikiwa ataka eda la kufiliwa, ina maana ule mwanamume alikufa yeye bado ni nani? Ni mume wake. Ikiwa ni mume wake atamfanya nini? Atamrithi. Umeelewa, si ndio? Basi kuna nakali zaidi nikimalizia. Kuna nakali zaidi. Kali yenyewe ni gani? Unaweza ukauliza swali, ni wakati gani mwanamume anakaa eda? Ushaikuona mwanamume akaeda? Na inawezekana kule mwanamume kaeda? Ndio. Wakati gani mwanamume anakaeda? Wakati mwanamume atakapooa wake wanne. Sikiliza hapa, mwanamke akioa wake wangapi? Wanne. Kisha akamwacha mmoja. Atakapomwacha mmoja, ana nafasi ya kuongeza mwingine, si ndio? Je, ataweza kuongeza mwingine ikiwa yule aliyemwacha kabla hajamaliza eda? Ataweza kuongeza? Hawezi kuongeza. Sasa kwa hivyo na yeye pia sasa amekaa nini? Amekaa eda kama yule mwana. Kwa hivyo atabidi na yeye akae mpaka yule mwanamke amalize eda. Akimaliza eda ndio naye ataruhusiwa kufanya nini? Kuoa. Kama vile ambapo kwamba mwanamke yeye hataruhusiwa kuolewa mpaka afanye nini? Mpaka amalize eda. Na huyu mwanamume mwenye alioa wake wanne na akamwacha mke mmoja, na yeye pia hataruhusiwa kuoa mpaka afanye nini? Mpaka ule mwanamke amalize eda, ndio baada hapo ataruhusiwa kukaa kuoa. Tumefahamiana mpaka hapo, si ndio? Kwa hivyo ndio kuna umuhimu sana ya watu kusoma dini yao. Kuna muhimu sana watu kufuatilia mawaidha ya mashehe, kufuatilia durusi ili wapate kujua mengi yanayohusiana na dini yao. Mwenyezi Mungu awajaze kila la khairi, Allah wahifadhi, awape nguvu, awawezeshe kuweza kuyafahamu yaliyo khairi ili mpate kuwafundisha vizazi vyenu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah.